Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna a'dhama nnasi firyatan, kwa hakika katika mtu ambaye amevuka mipaka katika uovu wake, la rajulun haja rajulan, ni mtu anayemtukana mwenzake, fahaja qabilatun biasriha, kisha yule aliyetukanwa akawatukana kabila nzima kwa kuwashirikisha katika yale matusi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatukataza mtu kutukanana na mwenzake, kisha pale anapokuwa ametukanwa yeye akenda akawatukana watu wa yule mwenzake. Kwa hakika Uislamu unakataza watu kutukanana, lakini imetokea kwamba mtu amekutukana kisha wewe ukaanza kumtukana yeye na kabila yake, nyinyi ni washenzi, kabila fulani nyinyi hamna maana, familia fulani nyinyi ni watu washenzi, au we mamako ni mshenzi, babako ni hivi. Haya ni katika madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameutangaza kwamba huu ni uovu wa hali ya juu kabisa. Isikutokee mtu akawa amekutukana wewe kisha ukamtukana yeye na watu wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia za kutukanana na kutukana watu wa wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.